Nikabaki sina cha kufanya, nikawa najiuliza nifanye nini. Nikajiambia jambo langu la ukhuntha limeshajulikana. Nikaanza kufikiria watu wangu wa ofisini watalipokeaje swala la kuwa mimi ni khuntha, tena ambaye jinsia yangu ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi. Nikajiambia kwa jinsi nilivyoalika watu kwenye sherehe ya kumtambulisha mke wangu, wakisikia kuwa mimi ndiyo nilikuwa mke halafu Azuu ndiyo mume, itakuwaje? Nikaanza kukosa raha kabisa. Nikajiambia swala la mimi kusagwa na Linda halitowezekana, itabidi nifanye ninavyoweza nisisagwe na Linda, lakini pia nifanye ninavyoweza taarifa yangu ya ukhuntha isisambae. Nikajiuliza nitafanya nini, nikawa sipati jibu. Nikajiambia au nimweleze Azuu kuwa Linda ananitaka. Nikajiambia lakini nikimweleza Azuu akajua, akamsema au kumuuliza, Linda anaweza kukasirika zaidi, na ndiyo ikawa sababu ya yeye kuamua kuiachia sauti ya mazungumzo yetu. Nikawa naisikiliza ile sauti ya mazungumzo yangu na Linda mara tatu tatu. Nikajiambia huu ni ushahidi tosha, watu wangu wa karibu wote wanaijua sauti yangu. Wakisikia hii sauti na ninachokizungumza, watakuwa hawana haja ya kuthibitisha ukweli wa taarifa watakazozisikia, kwa kuwa watakuwa wamezisikia kutoka kwangu. Nikajiuliza nifanye nini? Nikawa nipo tu, sijui cha kufanya. Nikainua chupa ya bia nikainywa mpaka ikaisha. Nikawa kama nimeanza kupanic, kwa kuwa sikuwa tayari jambo langu la ukhuntha lianikwe kwa watu, lakini pia sikuwa tayari kusagwa na Linda. Nikainuka nikachukua glass, nikasogelea chupa ya whisky, nikamimina whisky kwenye glass, nikaanza kunywa kwa stress. Nikanywa sana ile whisky, nikaanza kuhisi kulewa. Ghafla simu yangu ikaita, kuiangalia alikuwa ni Jeff. Sikupokea. Nikajiambia huyu naye ni tatizo lingine, tatizo ambalo sijui nitalitatuaje. Simu ya Jeff ikaita mpaka ikakatika. Ilipokata tu, baada ya sekunde kadhaa ikaingia message upande wa message za kawaida. Kuifungua ile message na kuisoma, ilikuwa ni message kutoka kwa Jeff. Ilikuwa ni message inayosomeka, usinifanyie hivyo, sioni sababu ya wewe kuutesa moyo wangu, tafadhali nipe nafasi. Nikakata ile message, nikaweka simu pembeni. Nikajiuliza au nibadilishe line ya simu, lakini nikajijibu hata nikibadilisha line, Jeff na Linda wote wanapajua hapa nyumbani kwangu, watanisumbua tu. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nifanye nini ili kuzuia haya yaliyo mbele yangu? Nikawa najiuliza huku naendelea kunywa ile whisky. Nikanywa sana. Ghafla nikasikia geti langu likigongwa. Nikajiambia huyu atakuwa Linda, bado yupo nje ya geti kama alivyonieleza kwenye message, au atakuwa ni mtu mwingine. Nikajiuliza mtu mwingine nani? Kama sio Linda atakuwa Jeff. Nikajiambia siendi kufungua. Nguvu ya kugonga geti ikaongezeka, akawa anagonga kwa nguvu zaidi. Nikainuka nikatoka mpaka usawa wa geti, kisha nikauliza nani? Nikasikia sauti ya Linda ikisema fungua niingie. Nikamwambia nimeshakwambia toka, ondoka uende zako. Linda akaniuliza unamaanisha? Sababu nikiondoka hapa getini kwako na kuondoka zangu, kitakachotokea tusije tukalaumiana. Nimekubembeleza sana, nimejaribu mpaka kukuonyesha madhara yatakayotokea baada ya watu kupata taarifa zako kuwa wewe ni khuntha, tena khuntha ambaye jinsia yako ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko jinsia yako ya kiume. Lakini pia nimekusikilizisha sauti niliyorekodi mazungumzo yetu. Mimi sitokuwa na kazi ya kueleza watu mambo yalivyo. Kazi yangu itakuwa nyepesi tu. Nitaituma hii sauti kwa rafiki zako kadhaa ninaowafahamu, lakini pia nitaituma hii sauti kwa watu kadhaa unaofanya nao kazi. Hii itakuwa imejitosheleza kabisa bomu hili kuhusu ukweli wa jinsia yako kuwa limelipuka. Nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikajipa ujasiri, nikajiambia hapana, siwezi kufanya anachotaka. Nikamwambia sasa, wewe kama huamini nilichokueleza tangu mwanzo, endelea kukaa hapo getini. Nikapiga hatua nikaingia ndani. Nilipoingia nikakaa zangu kwenye kochi pale sebuleni. Nikajiambia hivi, kwa nini hata nilikubali kujuana na Azuu siku ile kwenye ndege? Nikajiambia nisingejuana naye yote haya yasingetokea. Ameniharibia kabisa maisha yangu, sioni tena ladha ya maisha. Nikachukua simu nikampigia Azuu.
Simu yake ikaita sana bila kupokelewa. Nikapiga mara kadhaa, ikawa ni hivyo, simu inaita bila kupokelewa. Nikawa nimeishika tu simu, sijui cha kufanya. Ghafla nikasikia tena geti linagongwa. Nikasimama kwa hasira, kisha nikajiuliza, au nikampige huyu Linda ndio atanielewa na kuondoka nje ya geti langu. Nikajiuliza kwa nini hanielewi, anataka nini? Nimeshamwambia anachotaka kwangu hakiwezekani. Wakati naendelea kujiuliza na kutafakari, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Azuu. Nikapokea kwa hasira, kisha moja kwa moja nikaanza kuzungumza. Nikamwambia, umeona madhara ya ulichokifanya? Swala letu la ukhuntha sio siri tena. Msagaji wako ananitaka. Amejuaje kama mimi ni khuntha? Kwa nini unaniharibia maisha yangu Azuu? Azuu akacheka, kisha akasema kuniambia, umejiharibia mwenyewe maisha. Wewe ulichagua hiki kinachotokea, ndiyo maana ungechagua kunizalia mtoto yote haya yasingetokea. Kwa hiyo furahia mavuno ya ulichokipanda. Azuu akakata simu. Majibu ya Azuu yaliniudhi sana. Nilitamani nijue alipo, nikamkabe mpaka nimuue kwa mikono yangu mwenyewe. Nikajiambia Azuu ni nyoka anayestahili kifo na si vinginevyo. Kwa kipindi chote wakati nazungumza na Azuu, mlango ulikuwa ukiendelea kugongwa, ukagongwa mpaka nilipomaliza kuzungumza. Mlango bado ukawa unagongwa. Nikajiambia ngoja niende kumfukuza yule msagaji, na kama ataendelea kutaka kubaki nitamzaba makofi ili anielewe. Nikatoka ndani kwangu nikiwa na hasira sana, moja kwa moja mpaka getini. Nikafungua geti kwa hasira. Kufungua nikamkuta Jeff akiwa ameliegemea geti, amelewa sana, analia huku akisema, nipe nafasi, hutojutia, sitokutenda kama alivyokutenda Azuu. Chube, nakupenda sana. Linda alikuwa amesimama pembeni, ameegemea gari yake, anamwangalia Jeff anavyolia na kuzungumza yale maneno. Linda akaniambia, haya, chagua moja, utamkubali nani kati yetu? Kumbe unaniringia, unanikataa kwa sababu unajua Jeff anakutongoza pia. Sasa sikiliza, umkubali Jeff au usimkubali, utajua wewe. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Usiponikubali swala lako la ukhuntha nitalianika kwa kila mtu, na watu wote watajua kuwa wanaume unaoonekana nao ni kama vazi tu, lakini wewe ni mwanamke mwenzetu. Jeff akashtuka kidogo, akaacha kulia, akageuka kumwangalia Linda, akamwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akageuka kuniangalia mimi, akaniangalia kwa sekunde kadhaa pia, halafu akaniambia, Chube, itakuwa ni fedhea kubwa sana kwako kama utamkubali huyu msagaji. Huwezi jua wana mahusiano ya namna gani na Azuu, halafu na wewe uingie kwenye mahusiano yao, halafu na wewe uingie kwenye mahusiano naye. Chube, nipe nafasi tufanye maisha. Nimekuwa nikisubiri mtu atakayekubali kuwa na mimi ili aone ladha ya kupendwa na mimi, chizi kupenda. Nikamkatisha Jeff, nikawaambia, sikilizeni, naomba msiniletee fujo nyumbani kwangu. Nawapa dakika 5 muwe mmeshaondoka hapa. Nimeshasema simtaki yoyote kati yenu. Naingia ndani, zikipita dakika 5 bado mpo hapa, nitawaitia polisi. Nikafunga geti, kisha nikapiga hatua kuelekea ndani. Hatua kama 3 hivi, nikasikia sauti ya Jeff akiongea kwa sauti ya juu kidogo, akisema, Chube, sitokubali tena mapenzi yanitese. Nitafanya ninachoweza kuwa na wewe, na kama utanikataa nitamweleza kila ninayejua anakufahamu kuwa wewe ni khuntha, tena ambaye jinsia yako ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi, na nitaeleza kuwa wewe mwenyewe ndiye uliyenieleza kuwa wewe ni khuntha, na ukanivulia nguo kunionyesha jinsia zako zote ili kunithibitishia. Nikabaki nimesimama baada ya kusikia maneno yale yanayozungumza Jeff. Nikawa siamini ninachokisikia. Jeff akaendelea kusema, nakupa masaa 24 tu kutoka sasa. Kama hujanikubali tukawa wapenzi, jiji zima hili litajua kuwa wewe ni khuntha. Siwezi kukubali kuteseka kila siku kwa Kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila siku? Kila ninayemtaka mimi ndiyo anikatae? Sikubali. Wewe mwenyewe ndiyo uliniita, ukanieleza kuwa wewe ni khuntha, ukanieleza mabaya aliyokufanyia Azuu, ukanieleza kuwa mmeachana. Sasa kwa nini hutaki kunikubali? Kwa nini hunitaki? Kama Azuu mmeshaachana, kwa nini usinikubali? Nakupa masaa 24, hutoamini nitakachokifanya. Nikasikia ukimya umetawala. Kisha nikasikia hatua za Jeff akitembea. Halafu nikasikia akifungua mlango wa gari yake, akaingia kwenye gari, akafunga mlango, akawasha gari, akaondoka. Gari ilipoondoka tu, nikasikia sauti ya Linda akisema, najua unanisikia, sasa utaamua mwenyewe kusuka au kunyoa. Mimi nitakuanika na Jeff atakuanika. Nadhani unafahamu hali itakavyokuwa baada ya sisi sote kukuanika. Chube, uamuzi ni wako na mimi nakupa masaa 24. Sio dhambi kuwa na mimi na kuwa na Jeff. Mimi ni mwanamke mwenzio, nitakuwa nikikusaga, lakini najua utahitaji mwanaume. Jeff atakuwa mwanaume wako. Uamuzi ni wako. Kwa heri. Nikasikia Linda akifungua mlango wa gari yake, akaingia ndani ya gari, akawasha gari, akafunga mlango na kuondoka. Kinyonge na mimi nikapiga hatua nikaingia sebuleni. Nikakaa kwenye kiti. Nikajiambia masaa 24 taarifa yangu ya uhuntha itakuwa imeenea jiji zima. Nikajiambia mwanzo alikuwa ni Linda pekee, lakini sasa ameongezeka Jeff. Jeff ambaye ni chizi kupenda kama anavyojiita. Nikajiambia kama Jeff aliweza kujitia uchizi kwenye kumtaka Azuu mpaka kila mtu akajua, basi hashindwi kulitangaza swala langu la uhuntha, kila mtu akalijua. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Kuwakubali hawa watu wawili siwezi. Siwezi kumvulia nguo Jeff, nikawa nashiriki naye tendo kama mwanaume wangu, siwezi, sitoweza. Lakini pia sitoweza kumvulia nguo Linda ili anisage, sitoweza kabisa. Nikawa nipo katikati ya jangwa kimawazo, sioni uelekeo wa kwenda. Nikajiambia nafanya nini? Ghafla nikasikia simu yangu inaita. Kuiangalia alikuwa ni Umi, rafiki wa Azuu, ndio ananipigia. Nikapokea na kuweka sikioni. Kupokea akaniuliza upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniuliza nini kimetokea kati yako na Azuu? Nikashtuka. Nikamuuliza vipi kwani? Akaniambia kuna mambo nimeyasikia kama siyaelewi, yananichanganya. Nikamuuliza yanakuchanganya kivipi na ni mambo gani? Akaniuliza naweza kuja nyumbani kwako tuyazungumze? Nikamwambia unaweza. Akaniambia nakuja. Basi baada ya muda Umi akanipigia simu kwa mara nyingine. Nilipopokea akaniambia nimuelekeze. Akanieleza kuwa yupo karibu na mitaa ya kwangu, nimuelekeze ili afike, sababu alikuwa hajawahi kufika. Nikamwelekeza mpaka akafika nyumbani kwangu, nikampokea. Moyoni nikajiambia Umi amesikia nini kilichomchanganya, au ndiyo habari zangu za uhuntha zimeanza kusambaa. Basi nikamfungulia Umi geti, akaingia. Alipoingia nikamkaribisha mpaka sebuleni, akakaa. Nikamuuliza umesikia nini kilichokuchanganya? Umi akaniambia tangu ufunge ndoa na Azuu hamna hata miezi mitatu. Habari za kuachana kwenu zimenisikitisha sana, na nasikia mmeachana sababu ya Linda. Umi akaniambia kilichonichanganya zaidi, Jeff alinipigia simu huku analia, akaniambia anataka kuzungumza na mimi kuhusu wewe. Ndio nikaona kabla sijamsikiliza yeye nianze kukusikiliza wewe. Moyoni nikajiambia huyu Jeff alitaka kumweleza Umi kuhusu uhuntha wangu. Nikamwambia Umi, kiukweli nimeachana na Azuu, hizo taarifa ni za kweli na ni kweli Linda ni miongoni mwa sababu. Umi akasema yani Linda anahangaika na mambo ya usagaji, wakati nimesikia baba yake kasema hatomwandika kwenye urithi wa hoteli yao mpaka ahakikishe ameacha usagaji, na amemwambia ili kumthibitishia kama ameacha usagaji azae. Sasa anahangaika nini na Azuu sijui. Moyoni nikajiambia aha, kumbe kwa hiyo Linda na Azuu watakuwa wamekubaliana wazae, ili Linda aweze kuandikwa kama mrithi wa hoteli yao. Nikajiambia sasa nimeelewa. Umi akaniambia, shemeji, pole sana, sisi wanawake tuna matatizo sana. Mimi sijui Azuu anahangaika nini, mwanaume kama wewe anakuacha anakwenda kwa msagaji yule. Umi akanisogelea karibu akaniambia, shemeji, unaweza ukanichukulia utakavyonichukulia, lakini kiukweli mimi tangu nilipokuona siku ya kwanza moyo wangu uliguswa na kitu. Yaani kifupi, kabla Umi hajaendelea kuzungumza nikamkatisha, nikamwambia ishia hapo hapo, nisikilize vizuri shemeji, mpaka ikifika kesho saa 6 asubuhi ukweli wote utakuwa umeshajulikana. Umi kwa shauku akaniuliza ukweli gani? Nikamwambia shemeji, wewe nenda, niache nipumzike, nikuombe kesho saa 5 asubuhi nitafute. Umi huku akiwa anashangaa kama asielewa ninachomweleza, akakubali kinyonge, akaondoka. Nikajiambia hali imeshakuwa mbaya sasa, huyu Umi naye ananitaka, ina maana hajajua kama mimi ni khuntha. Nikajiambia nitake nisitake, baada ya masaa 24 kila mtu atakuwa ameshajua kama mimi ni khuntha, kama mimi muonekano wangu ni wa kiume, lakini jinsia yangu yenye nguvu ni ya kike. Nikajiambia kuliko watu wajue jambo hili kwa kuelezwa na Linda na Jeff, ni bora mimi mwenyewe nijitangaze kuwa mimi ni khuntha. Nikajiambia sina jinsi, kwa hali ilipofikia sina namna. Ni kweli nimegharamika kwa miaka yote hiyo kuitunza siri hii, lakini potelea pote, ukhuntha sio ulemavu, ukhuntha sio ushoga, kwamba ni uchafu ambao hata vitabu vya dini vimeukataza. Lakini ukhuntha ni maumbile, maumbile ambayo Mungu mwenyewe ndio ametuumba nayo. Hatujataka kuwa hivi. Nikajiambia ukhuntha sio dhambi. Nikajipiga kifuani mara tatu huku nikilia na kujiambia nitajitangaza kuwa mimi ni khuntha, nitajitangaza. Nilipopitisha wazo la kujitangaza sasa rasmi, nikawa natafuta njia nzuri ya kujitangaza. Nikahangaika mpaka nikapata namba za mmoja kati ya waandaaji wa vipindi katika redio kubwa sana hapa nchini. Nikazungumza naye kuhusu swala langu la kutaka kujitangaza kuwa mimi ni khuntha. Alishangaa sana, hakuamini nilichomueleza. Akawasiliana na mabosi zake. Mabosi zake walifurahi sana, wakasema kitakuwa ni kipindi kizuri sana. Wakataka document za vipimo ambazo zitathibitisha kuwa mimi ni khuntha. Nilivyowapatia zile document, wakakubali na wakanipa nafasi ya kuingia katika kipindi cha asubuhi saa 2:30 kwa ajili ya mahojiano rasmi ya mimi kujitangaza kuwa ni khuntha. Wakakitangaza sana kipindi, wakatoa matangazo mno. Matangazo yao yalikuwa yakieleza kuwa asubuhi saa 2 kutakuwa na taarifa kubwa sana itakayosimamisha nchi. Kwa ukubwa wa ile redio, watu wote wakawa makini kusubiria ili kuona ni kitu gani hicho kitakachosimamisha nchi. Basi palivyokucha asubuhi sana, nikaelekea kwenye studio za kituo kile cha redio. Kila aliyeniona pale kwenye studio hakuamini kama mimi ni khuntha. Muda ulipofika, nikakaribishwa ndani ya studio. Kipindi kikaanza, nikapewa nafasi niweze kuzungumza kila kitu kuhusu mimi. Basi nikajitambulisha majina yangu, nikaeleza historia yangu tangu kuzaliwa mpaka kumaliza chuo. Kisha nikaeleza kuanzia kuanza kazi mpaka kuelekea Uturuki. Nikaeleza kukutana na Azuu mpaka kufunga naye ndoa. Kisha nikaeleza kiu cha Azuu kutaka kupata mtoto mpaka kuachana kwetu. Nikaeleza swala la Jeff kumtaka Azuu, lakini swala la mimi kumweleza Jeff kuwa mimi ni khuntha na kumuonyesha jinsia zangu zote mbili ili kumthibitishia. Nikaeleza swala la Jeff kuanza kunitaka mpaka kutishia kunitangaza kuwa mimi ni khuntha. Lakini pia nikaeleza kuhusu Linda, swala lake la kunitaka anisage na swala la yeye kutaka kunitangaza kuwa mimi ni khuntha kama sitokubali anisage. Nikaeleza mpaka swala la Linda kutaka kumbebea mimba Azuu ili tu baba yake amrithishe hoteli yao. Nikazungumza mambo mengi sana kuhusu mimi. Nikaeleza kila kitu kuhusu ukhuntha wangu na maisha yangu, sikuacha kitu. Nchi ikasimama kweli, watu hawakuamini, watu wanaonijua hawakuamini kabisa. Linda na Jeff hawakuamini kama mimi ningefanya nilichokifanya. Baada ya mimi kujitangaza, nilipokea pongezi nyingi sana kwa ujasiri wa kujitangaza. Nikapata mpaka mwaliko wa rais Ikulu, lakini pia nikatangazwa na waziri wa afya kama balozi wa mahuntha nchini. Na kuanzia hapo nikaishi kwa amani na uhuru, huku jamii inayonizunguka ikiheshimu uhuntha wangu bila kuninyanyapaa. Azuu hakuweza kuvumilia kuishi nchini huku watu wakijua kama yeye ni khuntha, hivyo akakimbilia Uturuki, ambapo mpaka sasa taarifa zilizopo amekuwa mlevi wa kupindukia. Uchumi wake umeyumba na anaishi kama ombaomba huko Uturuki. Mimi nilijipatia heshima kubwa sana, huku nikitajwa kama mfano kwenye majukwaa mbalimbali na nikialikwa kuwa kama mzungumzaji katika majukwaa ya kutia watu moyo na kuutangaza ujasiri kama silaha ya amani na uhuru. Mpaka sasa uhuntha ni fahari kwangu na si kitu kilichonifanya ninyong'onyee na kuwa mnyonge. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Khuntha. Nikushukuru sana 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 wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunaikamilisha. Hakika mwisho wa simulizi hii ya Khuntha ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Nikusihi tu uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii @mwambafix. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana sana, asante sana, pamoja sana.